Mkubwa moto uliozuka usiku wa kuamkia jana umeteketeza jengo lenye maduka matano katika kijiji cha Selela wilayani Monduli na kusababisha hasara ya mali inayokadiriwa kufikia zaidi ya shilingi milioni 200. Moto huo unadaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Janga hili linatokea tena ikiwa ni takriban wiki moja tu tangu bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari Edward Lowassa iliyoko kata ya Makuyuni wilayani humo kuteketea kwa moto pamoja na mali zote za wanafunzi na kusababisha hasara kubwa. Channel 10 inafika katika eneo la tukio na kushuhudia tukio hilo ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wanasema moto huo ulianza katika duka moja na baada ya muda ulisambaa katika maduka mengine na kuteketeza fedha na mali zote zilizokuwemo katika stoo za maduka hayo, huku watu watatu wakijeruhiwa katika tukio hilo.
Kwa hiyo moto huu ulitokea saa 11, watu wakaanza kuzima kuanzia muda huo mpaka saa 12:30. Mali zilizoteketea ni nyingi sana, lakini wananchi waliweza kuokoa kiasi cha mali.
Tukio hili linaacha simanzi na majonzi makubwa kwa Bi Mariam Omar na familia yake baada ya duka lake na mali zote kuteketea, lakini akizidi kuumia zaidi ni kwa namna gani atarejesha mikopo ya benki aliyokuwa amekopa kwa ajili ya kukuza biashara yake.
Milioni 15 nakopa kwa kila tiripu, nikienda nikimaliza narejesha hela za watu nusu nusu mpaka nimalize, niende nikakope tena mzigo mwingine.
Kwa tunaiomba serikali sasa ipitie upya ili sheria za wenzetu wa TANESCO, angalau basi watu wanapopata madhara kama haya, TANESCO nayo iangalie jinsi ya kuwasaidia.
Majanga haya ya moto yametuandama sana katika wilaya hii ya Monduli ndani ya siku 3. Hii ni sehemu ya pili, lakini tunashukuru kwamba wanaselela wamejitokeza kwa wingi kumsaidia mama huyu kujaribu kuzima moto, lakini moto ulikuwa mkali wa TANESCO.
Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.